Hakika Mungu ndiye mwenye kupendwa na Mungu ndiye mwenye kusujudiwa na Mungu ndiye mwenye kupewa kila kitu na heshima yake. Yeye ndo mfalme na yeye ndo mwongozaji wa kila jambo. Niite Dr. Kapilima, King of Tree Tanzania, Kapilima Wizard, mtoto wa Kindwewe from Ulanga, na tunaendelea na mwendelezo wa masomo yetu kupitia YouTube hii. Kama ni mara yako ya kwanza, basi naomba uweze kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Lakini pia unaweza ukanipata Instagram kama Khalid Kapilima ni follow, lakini Kapilima Wizard ni follow kule, Dr. Kapilima ni follow, lakini Twitter utanipata kama Kapilima Wizard we ni follow, lakini pia Facebook utanipata kama Maarifa Yangu, Siri ya Mitishamba na Dr. Kapilima, pia Khalid Kapilima ukinisaka utanipata. Na leo tunaendelea na mwendelezo wa masomo, na somo langu la leo nitaelezea au nitafundisha jinsi ya kuweza kujitengeneza kuwa na mvuto wa pesa, kuwa na mvuto wa pesa katika maisha yako, huwe ni mtu wa kumiminikiwa pesa, kuwa na mvuto wa pesa. Tuungane nami. Pia naendelea kuwasihi kwa taarifu wapenzi wangu ambao mnapendelea kufuatilia vipindi vyangu. Inshallah Mungu awabariki. Yoyote mwenye moyo kutoa ni moyo, mwenye nia ya kuweza kunichangia ili niweze kuisajili inshallah, lakini usipokuwa na nia basi naam. Na pia utaji kujiunga katika grupu langu, basi karibu sana, utaungwa kule, utakuwa unapata mwendelezo wa masomo ya ni jinsi gani ambapo unaweza kuwa na mvuto wa pesa. Kumbuka kwamba kila kitu kinakuwa na mvuto wake, na leo binadamu au watu tumekuwa tukipigwa nuksi na wazetu, binadamu wenzetu, lakini tukipigwa nuksi na majini pia tunakuwa tunapigwa na vifungo vya mizimu. Hivi vyote nitakuja kuelezea jinsi gani ya kuweza kujisaidia. Lakini sasa binadamu, ili uweze kuwa na riziki nyingi, uwe na pesa, isikatike kwako pesa, basi lazima uwe na mvuto wa pesa. Na mvuto huu wa pesa ni jinsi gani utaweza kujitengeneza. Nyota inasababisha kuwa na mvuto wa pesa, lakini wakati mwingine ni dawa tu unaoga, haina haja ya kujiunga Freemason wala kutoa kafara, lakini ni dawa tu utapokuwa unaoga, basi utakuwa wewe ni mtu wa kumiminikiwa pesa katika maisha yako inshallah. Sasa ungana nami Dr. Kapilima, mtoto wa mama Kapilima, mtoto wa mzee Kapilima, ambaye Mungu amenijalia kuwa na kipaji cha kuweza kufundisha dawa. Lakini ukitaka kunipata katika Imo, Telegram pamoja na WhatsApp kwa 0653 86 85 59, 0653 86 85 59. Lakini pia utanipata kwa 0763 220 257, 0763 220 257. Pia ukitaka kunitumia pesa kwa Tigo Pesa, M-Pesa, basi namba hizo hizo zinapokea. Wale mliokuwa nje ya nchi, basi unaweza kutuma kwa MoneyGram au Western Union, naweza kuzipokea huku. Pia nitawashukuru kwa sababu ninachotaka kuweka mapinduzi ili muweze kujifunza, muweze kuiona miti. Nitaingia msituni. Sasa nashindwa kuingia msituni kwa sababu sina nitakwenda kupoteza hela zangu kusafiri vijijini, kameramani ataenda kunishuti, alafu mwisho wa siku nakuwa si vitumbukizi. Kwa hiyo inakuwa haina maana. Naombeni mchango wenu wa hali na mali. Naam, sasa nililete somo hili ambalo nyinyi nitawapa faida na kujisaidia kwamba binadamu yoyote lazima awe na mvuto wa pesa. Sasa dawa hizi ndizo za kukutia mvuto wa pesa, uwe kwako azikatiki pesa. Dawa hizi unazifanyaje? Naam, twende nami. Dawa yangu ya kwanza kabisa ni mwinula au kivumbasi. Hii utakwenda kuchuma kwa sababu tuambua mti wowote unavyochuma lazima ulie, umshtakie Mwenyezi Mungu, ni kiumbe kile, wewe unakikatisha uhai wake. Kwa hiyo lazima ukiombe, ukiombee msamaha, ukiombe kwa Mwenyezi Mungu ili ukiweze kufanyia. Kwa hiyo dawa yetu ya kwanza ni mwinula, lakini dawa yetu ya pili ni majani ya mtutukanga ambayo yale unayatwanga, unayakausha, unapata usembe wake. Dawa yetu ya tatu ni ubani maka, unautwanga unapata unga wake. Dawa yetu ya nne ni mchanga wa njia panda. Dawa yetu ya tano ni miski ya unga nyeupe. Dawa yetu ya sita ni chababila. Dawa yetu ya saba ni itinginya. Dawa yetu ya nane ni muosha fedha. Dawa yetu ya tisa ni baraka. Dawa yetu ya 10 na ngacharo. Dawa hizi zote ukizipata, ukizichanganya, ukawa unaoga kuchomoka kwa jua na usiku, basi utakwenda kufunguka riziki. Hasa nyinyi vijana bodaboda, taksi, Wauza maduka, wauza biashara ndogo ndogo, utakuja kuniambia kama Dr. Kapilima ulifundisha dawa hii na kweli imenisaidia. Na dawa zote ninazowafundisheni hakika nazitoa ndani ya moyo wangu kuwapa nyinyi, sio kwamba ninaficha. Tafuta vitu hivi, fanya, alafu utakuja kutoa kurejesha mrejesho wako hapa katika komenti, waelezee watu kwamba mimi sifundishi kitu cha uongo. Nia yangu nyinyi mnufaike, mpate kile ambacho kinawezekana. Ni sadaka yangu. Sina uwezo wa kwenda kujenga msikiti, sina uwezo wa kwenda kuchimba kisima, sina uwezo wa kufanya chochote, lakini hichi kidogo ninakuwa nakiwezesha kwenu inshallah. Basi ni Dr. Kapilima, na ukihitaji kufika ofisini kwangu basi Gongo la Mboto mwisho wa lami, nyuma ya msikiti wa Shia, uliza Dr. Kapilima, utakuwa umefika moja kwa moja. Lakini pale Gongo la Mboto mwisho kuna duka langu la dawa za asili ambazo dawa nyingi utaenda kuzipata pale nyuma ya stendi. Unapotoka mjini, unaposhuka tu ile stendi, kwa nyuma yake kuna mtaa Sante Tomasi au Mwananchi Dispensary. Kwa nyuma kidogo hapa duka limeandikwa Dr. Kapilima dawa asili, utakwenda kuzipata dawa za kila aina. Lakini upo mkoani au nje ya nchi na unahitaji dawa zangu, basi utatumiwa bila tatizo lolote, yani hautodhulumiwa. Inshallah, Mungu awabariki.